Leo tuna mkutano mkuu wa mwaka wa wanahisa wa kampuni, mkutano wa 38. Kama ilivyo ada kisheria, tutakuwa na ajenda kadhaa ambazo wanahisa watazizungumza. Ajenda kuu kabisa moja ni kupitisha mahesabu ya kampuni ya Swissport ya mwaka 2022, lakini vile vile kuzungumzia gawio la kampuni kwa mwaka 2022. Kwa kifupi kabisa, mwaka 2022 ulikuwa ni mwaka mzuri wa kampuni, na kama mnavyojua kulikuwa kuna tatizo la uviko au janga la uviko miaka miwili iliyopita, lakini tunafurahi kwamba matokeo yetu ya kiutendaji na kifedha yameongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Revenue yetu kwa mwaka 2022 ilifika bilioni 37 ukilinganisha na bilioni 30 ambayo tulipata mwaka 2021. Kwa hiyo inaonyesha namna gani biashara ilikuwa ama ilirejea katika hali yake ya kawaida ndani ya mwaka 2022. Halikadhalika vile vile faida ya kampuni imeongezeka. Faida kabla ya kodi imekuwa ni bilioni 3.9 mwaka 2022 ukilinganisha na bilioni 2 ambayo tulipata mwaka 2022. Lakini vile vile faida baada ya kodi imeongezeka ambapo kwa mwaka 2022 tumepata bilioni 2.5 na kwa mwaka 2021 faida ilikuwa ni bilioni 2.1. Na kwa msingi huo, kulingana na taratibu ambayo tumejiwekea, kampuni imejiwekea kukubaliana na wanahisa wake, kampuni italipa gawio la shilingi bilioni 1.5 ambayo kimsingi kila share moja itapata gawio la shilingi 41.8. Lakini mwaka jana, mwaka 2021, tulitoa gawio la takriban bilioni 1 kwa wanahisa wetu wakati biashara ilipokuwa inaendelea kurudi kawaida. Na mwaka huu 2022 tunatoa gawio la bilioni 1.5.
Labda hiyo sasa ina maana gani katika biashara na tutegemee nini sasa katika siku za usoni kuhusiana na biashara zenu, na mnatoa rai gani kwa serikali au kuna changamoto gani ambazo mnakutana nazo na mnafikiri kama zikiondolewa mtafanya vizuri zaidi?
Leo kuna faida kubwa sana. Moja, kampuni inapopata faida maana yake utalipa kodi ya mapato, corporate tax, kodi ya makampuni. Kwa hiyo sisi Swissport kurejea kupata faida maana yake ni kwamba sasa tunachangia kwenye mfuko mkubwa wa serikali kwa njia ya ulipaji kodi. Lakini pili, wanahisa, wawekezaji wanataka wapate faida kwenye uwekezaji wao. Kwa hiyo tunapopata faida na tunapoweza kugawa gawio, maana yake ni kwamba tunakuwa sasa tunarudisha ile faida kwa wawekezaji. Kwa wawekezaji vile vile na wenyewe wanafarijika kwa sababu wanaona uwekezaji walioufanya unatoa matunda. Lakini vile vile kwenye gawio ambao tunalipa kuna kodi ya withholding tax na yenyewe inalipwa. Kwa vile vile ni ongezeko la mapato kwa serikali. Lakini msingi zaidi ni kampuni kuwa endelevu. Kampuni inapofanya kazi, mapato yakikua, faida ikikua, ina guarantee uendelevu wa kampuni. Na hilo ndio tunachokiona. Tunapozidi kuwa endelevu, maana yake moja, tutazidi kuwekeza kwenye vifaa vyetu, tutazidi kuwekeza kwa wafanyakazi na tutazidi kuwekeza kwenye maghala ambayo tunatumia kuhifadhia mizigo katika airport zetu. Lakini vile vile tutaendelea kutoa ajira. Kampuni ya Swissport sasa hivi inaajiri wafanyakazi 800. Wakati wa corona kwa mfano mwaka 2020 tulitoka kwenye wafanyakazi 1000 tukaenda kwenye wafanyakazi mpaka 300. Sasa tunazidi kutoa wigo wa ajira. Kwa hiyo hizi ndio faida za kampuni kufanya vizuri. Mazingira ya uwekezaji nafikiri wote tunatambua yanaendelea kuwa rafiki, yanaboreka. Na kwa upande wetu sisi wa sekta ya anga, tunachohitaji ni watu wasafiri kuja Tanzania. Watu wakisafiri kuja Tanzania, maana yake ni kwamba tutakuwa tuna ndege nyingi za kuzihudumia, na hiyo ndio biashara yenyewe. Sasa tunatambua Mheshimiwa Rais ameanzisha video ya sinema ya Royal Tour ambayo kimsingi ni kuchochea watu kutangaza vivutio vya Tanzania na kuchochea watu kutembea Tanzania. Kwa tunategemea kwamba idadi ya ndege na abiria wanaokuja Tanzania itaongezeka. Lakini vile vile ni vizuri kusema kwa muda mrefu tumekuwa tunanunua bidhaa nyingi kutoka nje kuliko bidhaa ambazo sisi tunauza nje. Tunachokiona sasa hivi tunauza vile vile bidhaa nyingi nje, hasa bidhaa ambazo zinaharibika kwa haraka. Export kwa mfano ya nyama, samaki na maua imeongezeka.
Na tunaona kwa mfano miaka mitatu minne iliyopita uwiano kati ya bidhaa tunazoagiza kupitia airport zetu na bidhaa ambazo tunazitoa nje kupitia airport zetu ulikuwa ni kati ya tunazoingiza zilikuwa ni 70% na tunazotoa nje zilikuwa ni 30%. Lakini leo uwiano unabadilika. Tunazozitoa nje zinakaribia 54% na tunazoingiza ni 46%. Kwa hiyo hata katika upande huo inaonekana namna gani kama nchi tunaendelea kuweza kupeleka bidhaa zetu na kuuza bidhaa zetu nje ya nchi. Hali ya ushindani imeongezeka, na changamoto iliyopo ni kwa sababu ushindani unaongezeka, lakini kwa bahati mbaya sana soko halikui kwa kasi ya uongezekaji wa ushindani, na hiyo inatuletea changamoto ya namna gani ya kuweza kusimamia biashara. Kwa kinachotokea sasa hivi unakuta kumekuwa kuna mashindano ya bei kuliko mashindano ya ubora. Na mimi ningesema authorities, taasisi zinazohusika, kuna haja ya kuangalia tushindane kwa ubora, tusishindane kwa bei. Na hii itatupelekea sisi wote ambao tunafanya biashara kuweza kuwekeza kwa kiwango kimoja. Kwa sababu tunachokiona sasa hivi kuna sisi tunawekeza, Swissport tunawekeza sana na tunawekeza kwenye vifaa vipya kila tunapofanya uwekezaji, lakini tunaona kuna wawekezaji wanakuja wanaleta makapi. Sasa hatupati uwanja mzuri wa kushindana.
Kama mnavyokumbuka wote, tumetoka kwenye kipindi kigumu kidogo, kipindi cha corona, ambapo kwa ujumla soko hasa kampuni ya Swissport ilipitia kipindi kigumu. Lakini baada ya ile sasa tumerudi kwenye kipindi cha recovery, tunarudi sasa kwa namna nyingine, ambapo tukiangalia kwa ujumla industry ya kusimamia mizigo na kushughulikia mizigo pamoja na utalii umeongezeka na soko limekuwa kwa ujumla wake. Kwenye hisa, kitu cha kwanza ni kupata ongezeko la thamani. Tunashuhudia kwa kampuni yetu ya Swissport kumekuwa na ongezeko la thamani ukilinganisha toka tunaanza mwaka mpaka sasa hivi. Tukilinganisha kwa statistics zilizopo kwa mwaka 2022, hisa moja ya Swissport ilikuwa inauzwa shilingi 1000 kamili, lakini kwa sasa imepanda mpaka shilingi 1500 mpaka shilingi 1600. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza cha kujivunia. Kitu cha pili ni gawio. Kwa mwaka 2021 kutokana na corona na kutokupatikana kwa faida kidogo kulikuwa hamna gawio, lakini kwa mwaka 2022 leo tutashuhudia wote, moja ya vitu vitakapopitishwa ajenda ni gawio ambalo litatoka kutokana na faida iliyopatikana kwa mwaka 2021. Kwa hiyo cha kushauri tu ni kuongeza uelewa wa Tanzania wengi, watu wengi waweze kuelewa namna gani ya hisa zinavyofanya kazi, na zaidi ya yote kitu cha kuzingatia tu, hata tukijikumbusha kidogo kwa mwelimishaji alikuwa akituelekeza pale, uwekezaji kwenye hisa sio kitu cha kuweka unaondoka unaenda kulala nyumbani. Ni kitu cha kufuatilia kila siku, kujua information ambazo zitaweza kuongeza ufanisi na matokeo chanya ya uwekezaji.
Uzuri wa kampuni ya Swissport, ukiwekeza kwa kununua hisa zake una faida kubwa, niseme kama tatu nne. Ya kwanza, gawio. Leo tutapata gawio la shilingi 41.8 kwa kila hisa, sawasawa na shilingi bilioni 1.5, na hili ni ongezeko la zaidi ya 50% ukilinganisha na mwaka uliopita. Kwa hiyo wanahisa wote tuliokuja hapa leo tutaondoka na gawio. Faida ya pili ya kampuni ya Swissport ukinunua hisa zake ni ongezeko la thamani. Bei ya hisa ya Swissport imeongezeka kutoka shilingi 225 mpaka shilingi 1640, sawasawa na mara saba ama asilimia zaidi ya 700. Aliyeweka milioni 1 sasa ni milioni 7, aliyeweka milioni 10 sasa ni milioni 70. Kwa nini? Ni kwa sababu bei ya hisa imeongezeka. Lakini sababu ya tatu kwa nini ni muhimu kufikiria kuwekeza kampuni ya Swissport, imeambatana na sekta ya utalii. Sekta ya utalii Tanzania inakuwa kwa kasi zaidi ya 50% tunaona ya utalii ikiongezeka mwaka kwa mwaka hadi 100%. Kadiri watalii wanavyozidi kuingia nchini Tanzania ndivyo kampuni ya Swissport inavyotoa huduma kwa ndege zinazoleta watalii inavyopata faida. Kwa hiyo ile sekta ambayo Swissport imejikita ni sekta muhimu yenye kuleta faida nzuri sana kwenye uchumi wa nchi yetu, na hivyo inafaidika moja kwa moja. Sababu ya nne na ya mwisho ambayo ningependa kuzungumza katika sababu nyingi ni fedha za kigeni. Kampuni ya Swissport ukinunua hisa yake ni kama umechukua fedha yako umeiweka kwenye dola. Kwa nini? Wateja wa Swissport wengi hawatozwi shilingi, wanatozwa dola.
Kwa hiyo wewe unavyochukua shilingi yako ukanunua hisa ya Swissport kwa shilingi 1640 bei ya leo kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, ni sawasawa na umechukua fedha yako ukaenda kuinunua dola, kwa sababu Swissport itatengeneza fedha kwa dola, kwa euro, kwa paundi na fedha nyingine za kigeni kutokana na shirika la ndege linalokuja nchini Tanzania. Kwa hiyo wanapozibadilisha zile fedha na kuziweka katika fedha za Kitanzania, mara nyingi zinakuwa ni fedha nyingi za Kitanzania, kwa sababu wale wamelipwa kwenye strong currency ama fedha ya kigeni yenye nguvu zaidi kuliko fedha ya kwetu, na hivyo unajikuta unapata ile ongezeko la thamani ya fedha ya kigeni kama faida kama mwekezaji wa kampuni ya Swissport. Kwa hizo ndio faida nne ambazo ningetamani kuzungumza na kuwashawishi mnaopenda kuwekeza katika hisa, pengine kufikiria kampuni ya Swissport.